Jeshi la Israel limemuua mjumbe wa ngazi ya juu wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah katika shambulio la anga kwenye viunga vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, licha ya kusitishwa kwa mapigano. Ilimuelezea Haitham Tabtabai, mkuu wa wafanyakazi wa Hezbollah, kama mjumbe mkongwe katika kundi hilo ambaye alikuwa ameshiriki nyadhifa za juu. Wizara ya afya ya Lebanon ilisema takriban watu 5 waliuawa na wengine 28 kujeruhiwa katika shambulio hilo ambalo lilishambulia jengo la ghorofa katika wilaya yenye watu wengi ya Dahieh. Hezbollah ilithibitisha kifo cha Tabtabai na kupongeza kuwa Israel ilikuwa imevuka mpaka katika kutekeleza shambulizi hilo ambalo ni la kwanza kwa Israel kusini mwa Beirut katika kipindi cha miezi kadhaa. Haya yanajiri wakati Israel imezidi kulenga watu na maeneo lengwa ikisema yanahusishwa na Hezbollah, kundi la Waislamu wa madhehebu ya Shia wanaoungwa mkono na Iran, licha ya usitishaji mapigano uliosimamiwa na Marekani na Ufaransa ambao ulianza kutekelezwa mwezi uliopita wa Novemba. Hii ni GA_LENS.